Kwenye toleo la nyuma tulitengeneza database table manual. Sasa kwenye Laravel no, hatufanyi hivyo. Ngoja ni delete table hii na nikuoneshe nini tunafanya kwenye Laravel. Tunatumia migrations kutengeneza tables kwenye database. Hivyo nitasema php artisan make migration, na hapa nitaweka jina linalosomeka na kueleweka kama create post table. I hope it makes sense. Hapa utaona imetengeneza a new class, na hii tutaipata kwenye database directory kisha migrations. Out of the box Laravel huweka migrations kadhaa ambazo ni muhimu na nina uhakika utazitumia. Mfano, migration ya table ya users na hizo nyinginezo tutaziangalia baadaye. Fikiria migration ni kama versioning control ya database yako. Inatupatia programmatic way to define the structure of the database na pia hata kufanya modification kwenye database tables. Wakati wowote tukifanya makosa, basi tunaweza rollback migration, na zaidi ya yote kabisa, kama mnafanya kazi kwenye team, basi mwenzako anaweza kuclone repository na kurun migration. Si lazima atengeneze manual tables kwenye database. Sasa ngoja tuzalishe upya table ile tuliyokuwa nayo awali. Tutahitaji field ya ID. Laravel tayari ametuwekea by default, na hii timestamp itaweka field mbili ya created at na updated at. Hapa katikati nitaongeza field ya slug ambayo ni string. Nitaongeza field nyingine ya body, nayo itakuwa text. Pengine ninaweza ongeza field moja ambayo itakuwa ni timestamp na nitaiita published at na kuifanya kuwa nullable, yani si lazima kuijaza. Ukitizama hapa utaona kuna function mbili, up and down. Up ni function itayokwenda kutengeneza table hii kwenye database, wakati down ita roll back au dropping a table wakati ambao tumefanya makosa. Sasa ili niweze kurun migration hii, nitakwenda kwenye terminal na kuandika php artisan migrate. Hivyo tu. Hapa inamaanisha tayari table zimetengenezwa kwenye database. Twende tukathibitishe hili. Nikifika hapa nita refresh na utaona table zote zilizotengenezwa ikijumuishwa post table tuliyoandaa kupitia migration. Ngoja tumalizie hapa kwa kujadili namna tunayoweza ongeza field kwenye table hii. Ninahitaji kuongeza column title kwenye table ya post. Hivyo nitengeneze a brand new migration kuongeza column hiyo. Nitaandika php artisan make migration add title to post table, na nitatengeneza column aina ya string yenye jina la title, na kama tuki rollback basi nita drop column hiyo. Kuwa makini na maneno ninayotumia yana tofauti. Nilipotengeneza table nilisema create, sasa nimesema add. Laravel itatumia haya in a smart way kujua unataka fanya nini. Kwa hapa umeona imejua na table gani ambayo ninataka kuadd field hiyo, na kushauri upitie nyaraka ya Laravel na pia pitia migration hizi mbili kisha fanya majaribio mengine. Nita run migration hii. Nikirudi kwenye database safari hii nikirefresh, utaona column mpya ya title imeongezwa. Njia hii ni madhubuti na nzuri pale ambapo mfumo wetu unakuwa tayari umekwenda kwenye production, yani watumiaji wameanza utumia, lakini kama bado uko katika hatua ya matengenezo, yani development, hii itakuwa si ya faida sana. Hivyo nitakwenda ku rollback migration tuliyofanya hivi karibuni. Isikupe shida kukumbuka komandi hizi pale utapokuwa umesahau, andika php artisan na tizama upya komandi unayoihitaji. Nikirefresh hapa utaona ile column yetu imetoweka. Ngoja nikuoneshe njia nyingine unaweza itumia kama bado uko kwenye hatua ya matengenezo. Nitarudi kwenye VS Code na kufuta ile migration. Nitahitaji kuongeza column title kwenye migration ya post table, lakini Kuwa mwangalifu hapa, umefanya mabadiliko, lakini nikijaribu kurun migration itaniambia tayari nimekwisha kurun faili hili. Hivyo una machaguo mawili hapa, pengine urollback kwa mara ya pili ili kurudi kwenye state ya mwanzo kabisa, na ukirun migration tena, basi mabadiliko yatafanyiwa kazi. Zingatia kila unapofanya haya, kama kuna taarifa uliweka basi zitafutwa kwenye database. Ndiyo maana ukiwa kwenye production kuwa makini, makini sana. Anyways, nikirefresh utaona hapa ile title imekuwa sehemu ya table hii. Hilo lilikuwa moja. La pili, kama table zote unaona hazina cha maana, uko huru kusema PHP artisan migrate fresh. Hii itafuta table zote na kumigrate upya migration zote.